Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Na mtazamaji wa Costa TV, hapana shaka ujambo, umzima wa afya. Tumekuletea taarifa ya maupdates ambayo imetanda katika mitandao ya kijamii mbalimbali ikimwonyesha msanii maarufu ama mwimbaji wa muziki wa Injili Tanzania Goodluck Gozbert akichoma gari hapo ambalo inaelezwa gari hilo inavyozungumzwa kwamba alipewa na mtumishi wa Bwana mmoja huko Arusha, kitu ambacho kimezua sintofahamu kwa nini achome gari la namna hiyo na pengine amegundua nini mara baada ya kupewa hilo gari na mtumishi huyo wa kutoka huko mkoani Arusha. Lakini wengine wanasema sababu za yeye kuamua kuchoma ni kuamua kuanza maisha mapya ambayo labda aliona kwamba kuna mambo ya hapa na pale hayaendi sawa, na yeye ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo anataka kurejesha ile nguvu yake ya kuweza kufanya vizuri hususani katika muziki wa Injili Tanzania na hata nje ya Tanzania, kwa sababu nyimbo za Goodluck Gozbert zilivyoimbwa ama alivyozihudumu hizi nyimbo, basi ziligusa watu wengi, mamilioni ya watu kutoka Tanzania na hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo nani asiyejua kwa mfano ule wimbo wake wa Ni Mbali Nimetoka, na ile kuna wimbo ule wa Nimesamee, lakini zipo nyimbo nyingi ambazo Goodluck Gozbert kuna ule hawawezi kuzuia, na kuna namna ambavyo alikuwa anaifikisha jamii ya Tanzania katika kilele cha huduma kwamba nyimbo zake zimehudumia watu wengi. Kwa hiyo sasa watu wanawaza kwamba kitu gani ambacho Goodluck Gozbert amekibaini mpaka kufanya tukio hili la kuchoma moto gari hiyo ambayo inaonekana hapo akimwagia mafuta alafu na kuipitisha kibiriti kama vile akiona kuna jambo alipo sawa. Na wengine wakawaza pengine ni movie ama ni nini, lakini uhalisia unaonekana ni kitu ambacho kweli amekidhamiria na kukifanya, sio tu movie ambayo labda ilikuwa inachezwa ama labda kuna wimbo mpya ambao ameuachilia kupitia hiyo tukio hilo ambalo limeonekana hapo, lakini inaonekana amefanya hivyo ili kurejesha ile hali yake ya nguvu ya kihuduma ambayo anaona kama pengine tunahisi ilififia kwa sababu za hapa na pale ambazo yeye mwenyewe anazijua. Yeye ni mwimbaji mkubwa na watu wengi wamemfahamu kule nchini Kenya, Kongo, yani kwa ujumla Afrika Mashariki. Kitaja Goodluck Gozbert na nyimbo zake zile yani watu wanazijua, lakini miaka hivi karibuni pia kumekuwa na namna ambavyo amekuwa akitulia kidogo kutofanya hiyo huduma kwa kasi ile ambayo watu walimzoea. Hata sisi Costa TV kuna siku kadhaa nadhani tulimtafuta kupitia WhatsApp tukataka kufanya mahojiano naye, akasema kwa sasa bwana Costa sipo tayari kufanya mazungumzo yoyote, muda huu nipo kimya na nimetulia kidogo na sababu zangu binafsi ambazo zinanifanya nisifanye mahojiano hayo wala kuzungumza chochote. Tulizungumza naye kupitia ujumbe wa SMS kupitia WhatsApp, na hicho ndicho ambacho aliwahi kukieleza bwana Goodluck Gozbert akisema hayupo tayari kufanya mahojiano popote kwa wakati ule. Labda sasa tutaweza kumrejea tena ili kuzungumza naye kitu gani kimemsibu, kitu gani kimemkumba mpaka kupelekea kuchoma moto gari hilo ambalo linaonekana lina thamani kubwa kwa watu katika macho ya kawaida, lakini yeye ameona tofauti. Na wengine wakaenda mbali wakasema kwa nini pengine asingerejesha huko alipoitoa? Yeye mwenyewe anajua ameitoa wapi. Kwa nini asingerejesha kule alipoitoa hiyo gari, labda na funguo, kama kuna kadi ya gari, dokumenti zote akazirejesha, alafu akaanza maisha yake mapya kuliko kuchoma moto. Ni baadhi ya watu wakiwaza hivyo, au pengine kuchoma moto ndio suluhu ya kile ambacho anakiona yeye kwamba ni sawa, lakini baadhi ya watu nao wamefikiri tofauti kwamba kama angerejesha kwa muhusika ambaye amempatia hiyo gari, basi nadhani ama wanafikiri kwamba ingekuwa bora zaidi, kwa sababu gari hiyo ingetumika huko huko ilipotoka, lakini si kuichoma moto. Ni baadhi ya watu, lakini yeye mwenyewe imeonekana akichoma moto hapo, na sababu hajazibainisha kwamba ni zipi. Asante. Hii ni Costa TV.
Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo zitakuwa zikikuja. Tunakuja kwa kasi nyingine tena, kwa nguvu nyingine tena, mtazamaji, usiache kabisa kufuatilia taarifa hizi. Ndio.